Sasa boss lazima nipatie barua. Amengoja. How I knew kuandika barua sijui. But that day nilijua computer.
Ulijua cha lazima. Ehe.
And so worked with Mwaura, and I really want to thank him ya kwamba he gave me space and opportunity to pursue my dream. But tukafanya kazi hapo kidogo namna hiyo. Tukakutana na Eugene Wamalwa, tukapetition bunge hapa ku allocate money for people with albinism by the national government, which will succeed.
Interest zikadiffer.
Serikali ikaanza kuweka 100 million for people with albinism.
Kwa watu walio na yes.
But hapo mbele kidogo tena tukadiffer kidogo na rafiki yangu Mwaura because of interest kidogo. Mi nikaenda kivyangu, yeye akaenda, but God was faithful to us. 2013 yeye wakamnominate kama mbunge, mimi nikanominatiwa kama MCA.
Na wewe.
Yeah.
Hapo siasa ikaanza.
Tukaingia kwa siasa hapo.
Ehe.
Mi nikaenda Bungoma and so nikaanza hapo siasa. Nikasukuma kidogo.
Wakati
Of course, wakati tuliingia kwa siasa, even wakati nilienda kwa assembly ya Bungoma, even my colleagues MCAs still could see the albinism in me, not the capability in me.
instead of seeing what you can do. Yes.
Unajua? And so hana tu huyu amekuja kuwakilisha walemavu. Tukasukumana hapo, and of course tukiingia kwa siasa hapo bado ile name calling bado ilikuwa ingali.
Iliendelea.
People wenzangu wanaitwa kama wanasiasa ama waheshimiwa, bado mimi naitwa mzungu ama ile jina ingine ile.
Wanakuita mzungu. Yes. Ni kitu ulichokikubali ukakubali kwamba ni sawa tu ama bado kinakusumbua?
Na wakati nilijoin siasa, one, I knew hiyo shida iko. There's nothing good kama kujua kwamba uko na shida.
Yes.
And so you have a responsibility to change and address that problem.
True.
So wakati nilijoin siasa nilijua one of my biggest duty is to change that perception and attitude around me and my colleagues.
Is to change this. Yes.
And so 2013 kasukuma sukuma, 2015 hapo nikaona siku hizi nikitembea pia mimi naitwa mheshimiwa.
Yes. Badala ya kuitwa mzungu.
And so the negative sense with which they used to call me mzungu ikabadilika.
Yes. Yes.
So kaanza kuniita kama mzungu, yani ule mtu ambaye ako na pesa.
Mheshimiwa mzungu. Yes.
You see?
Yes.
And shortly huyu Governor Lusaka sasa akaniambia, "Samati, badala sisi kuita huyo mzungu, wacha tukuite investor."
Yes.
Na so today ukienda Bungoma, by the way, ukitafuta na investor, it's easy kunipata than kunitafuta na my other names, rather my official names. And so 2013 mpaka 16 hapo perception ikachange.
Ehe. Ukatoka kutoka mzungu sasa investor.
Now to invest.
Uliamua aje kwamba sasa mimi I need to vie?
No, you see, wakati nilikuwa Nairobi hapa, I participated in terms of pushing for the affirmative action within the various laws za kuactualize the constitution, the Elections Act, the Political Parties Act, unajua?
Yes. Yes.
And so at least I had in my mind the spirit and the letter of affirmative action, ya kwamba unakuwa nominated, inafaa ukuwa nominated ikupatie platform wewe kusukuma ukwe elected.
Ya kusonga mbele. Ehe. Na hapo ndio ukaingia kwa
So mimi ndio hapo sikuelewa hiyo, nikajaribu kufanya ukarabati nione. But of course 2017 wakati nilionyesha interest ya kuvie, again political parties kaniita.
Yes.
I remember that time I was nilikuwa kwa ANC. ANC kaniita kaniambia, "Bana wewe my friend, nyinyi mko na viti zenyu huko, so hii mambo ya kutaka kusimama kura achana hiyo, wewe ngoja tukunominate." And so anataka ni support mtu ambaye was that time around 63 years. And nikauliza watu, "Guys, you see, between mimi na huyu, nani anahitaji light duties?
Hiyo ni ANC na huyu mtu.
Nani anahitaji akuwe nominated?" Kaniambia, "Wewe hapana, wewe hii kitu utadeliver, wewe ngoja nominate."
Nomination.
I told them, "Okay, I'm ready for nomination. Mkitukia nomination sawa, mkininyima pia sawa." So I went in as an independent candidate 2017. And so my only slogan was my skin color. Wewe don't usisukume kutafuta jina yangu, just angalia tu color.
Tafuta mzungu.
Hata tukiwa watu 50, tafuta tu mzungu hapo, utaniona, alafu tick hiyo.
Utaniona.
And it really worked for me.
Na ikai.
And so I